Si ndio hivyo? Manabii wa uongo.
False prophet.
Nisikilize kwa makini, itakusaidia na itakutoa sehemu, itakupeleka sehemu. Tutakwenda kuomba maombi fulani kwa ajili ya kutengua kama kuna muunganiko ambao ulishawahi kuunganika nao wa manabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wengi wanaangalia sana manabii wa uongo, lakini leo nataka twende mbali. Biblia inawasema pia kuna makristo wa uongo. Haiwaiti Wakristo, inawaita makristo. Sana.
False Christ.
Kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 22.
The book of Mark chapter 13 verse 23.
Pastor Gideon uta kompyuta. Kuzungumzia manabii wa uongo bila kuzungumzia makristo ya uongo. Tutaanzia hapo kwenye makristo ya uongo, kisha tutaenda kwa manabii wa uongo.
False.
Kwa Kristo wa na manabii watatoa ishara na maajabu. Danganya kama ya hata hao wateule ambao mmechaguliwa na Mungu, Biblia inasema huenda mtakuja kudanganya.
You can be lied to.
Watu wengi wanachokiangalia ni uponyaji.
A lot of people see miracles.
Watu wengi wanachokiangalia ni matendo tu yanayotendeka.
A lot of people looks for the works.
Lakini Biblia inasema zichunguzeni hizo roho,
But the Bible says, test those spirits
mjue je zimetokana na Mungu.
for you to know if they are come from God.
Issue sio kufunguliwa, kupata kazi.
The matter is not to get work.
Issue ni roho gani na
The what is the spirit behind it.
kati ya vitu Yesu ambavyo alivionya katika siku za mwisho, aliongelea sana manabii wa uongo na makristo wa uongo.
Among the things that Jesus gave a warning on the end times, he talked about false prophets and false Christians.
Kwa nini manabii wa uongo?
Why false prophets?
Kwa sababu karama ya unabii
Because the gift of prophets,
ni karama ambayo
it goes with revelations.
na yanaweza yakaja yakiwa ya kimungu au ya kishetani.
Revelations can be of God or of the devil.
Sasa ni swala la mtu ambaye amekomaa kiroho, amekuwa kiroho, kujua kwamba hii roho inayotenda kazi ndani ya huyu nabii ni roho gani.
So it's a matter of somebody who is growing spiritually to know which spirit is behind the prophet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu cha Petro wa pili
On the book of Peter, 2 Peter chapter 2,
sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitatumia tu nusu saa kukuhubiria hili jambo.
verse 1 to 3.
Petro wa pili sura ya pili
2 Peter 3.
ndio. Lakini kuliondokea manabii wa uongo kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza ana hata Bwana aliyewanunua. Au ndo akina Mfalme Zumaridi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Anasema hakuna jina kama Mfalme Zumaridi. Hata katika nyimbo zake tunapoimba lango ndiye, yeye anasema lango ndiye Zumaridi.
She said there is no other name like Zumaridi. She has even changed the songs of Jesus.
Wanamkana yule aliyewanunua.
They are denying the one who bought them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nataka nikusaidie manabii.
I want to help you because a lot of you want to go to the prophets.
Na mtafiti mmoja alisema hivi,
One researcher said,
kwa nini watu wengi wanapenda unabii?
why do a lot of people like prophets?
Kwa sababu wamezaliwa kwenye masuala ya
Because they were born of witchcraft and witch doctors.
Naomba wale watoto wawili mje niwape zawadi nyie. Wewe Eliza na njoo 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 na Rafu njoo. Kimbia. Njoo niwape zawadi. Hamjafika? Njoo. Mchungaji anahubiri, nyie mnafanya fanya ujinga. Njoo. Njoo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa tusipowatibu watakuja kuwa makristo wa uongo. Sogea huko. Mchungaji anahubiri.
Fanya hivi kichwa, sogea hapa. Makristo wa uongo kakae. Mimi sitaki mchezo na ubiri wakati unaleta leta ujinga. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tusipowatibu hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo wa manabii ulitabiriwa toka zamani
Lies ago, even before Jesus came.
ya kuja Yesu. Kabla ya Yesu kuja duniani, wakina Yeremia walishatabiri.
Even before Jesus came, Jeremiah prophesied.
Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wa 14.
In the book of Jeremiah chapter 14, verse 14.
Yeremia 14 mstari wa 14, Biblia inasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo
Ndipo Bwana akaniambia, hawa manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, wala mimi sikuwatuma, amuru, wala sikusema nao.
kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikusema nao. Uongo
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi wa neno la ubatili.
na uaguzi wa neno la ubatili. Amen.
Walitabiriwa
They are prophesied for
toka zamani kabla ya Yesu kwamba watakuja, lakini Yesu alipokuja alitutahadharisha kuhusu nyakati za mwisho
ages before Jesus came, that they will come. But when Jesus came, he gave us a warning about
manabii.
that they will come
Halafu baya anasema watafanya miujiza mikubwa, na Wakristo wengi wanachokiangalia ni miujiza, na Wakristo wengi wanachokipenda ni kutabiriwa.
and they will do a great miracles. And a lot of Christians are after miracles. And they
Si ibada haijaenda,
before prophesying to them, they don't know.
na kwa sababu hiyo wameshajua kila anaibuka ni nabii.
And because of that, they know. He comes as a prophet.
Jana alikuwa anauza ndizi sokoni, kesho yake unakuta ni nabii na mtume, unakuta anatabiri.
He was selling and a local business. Tomorrow we find them as a prophet or an apostle. Ask yourself how he came to be a prophet.
Hadi mtu anakuwa nabii. Lakini Yeremia anasema mimi sikuwatuma.
But Jeremiah said, I did neither did I command them.
Wanasema maono yao, maono ya ubatili.
They bring their own revelations, the destructive revelations.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakuleta taratibu kwenye point.
On the book of Matthew, chapter 7, verse 15 to 16.
Mathayo 7:15 hadi 16. Mathayo 7:15 hadi 16, Biblia inasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini, maana yake ni tahadhari watu wa Mungu. Unaweza ukakwepa, unaweza ukawaepuka hao watu. Kujihadhari maana yake epuka manabii wa uongo. Twende.
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia kwa jina la Yesu, ndio vazi la kondoo, wanamtamka Yesu,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini ndani mwao anayefanya kazi ni shetani, mbwa mwitu. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue nataka nikuhakikishie, tunapozungumza manabii wa uongo, kuna manabii wa uongo aina mbili.
I want to assure you, when we talk about false prophets, there are two types of false prophets.
Kuna waongo waongo, wala hata dawa wana, ni waongo waongo.
They are pure liars,
Lakini kuna waongo wanatumia shetani.
but they are liars who uses magic or dark force.
Nilisikia ushuhuda wa Bishop Zakaria Kakobe.
I heard a testimony of Bishop Zachary Kakobe.
Alienda kuhubiri sehemu moja inaitwa nadhani Lumumba Kongo.
He went to preach somewhere,
Lumumba Kongo.
Lumumba,
Inaitwa Lumumba.
Lubumbashi.
Lubumbashi. Kongo pale Lubumbashi. Alipofika anasema akahubiri miujiza ikatokea.
So he preached and miracles happened.
Nabii mmoja alikuwa nabii mkubwa akamfuata.
One prophet there came after him.
Akamwambia Bishop, natamani nipate roho kama ya kwako, nihubiri tu watu wapone.
He told him, I wish to get only a message from God for people to be healed.
Akasema miaka miwili iliyopita
He said, 2 years ago, he had about 7,000 followers,
lakini wote wamenikimbia.
but they ran away.
Kisa kilikuwa hivi. Yule jamaa alikuwa na TV pamoja na redio,
That man owned a television and radio channel.
lakini alikuwa ameajiri vijana si chini ya vijana 150
He employed about 150 youth.
ambao ukiingia kanisani ukishaingia tu akakuona umepaki gari sehemu, yuko na wewe ibada nzima.
So if he will not see you coming with a car, he will be after you.
Ukitoka kanisani yuko na wewe nyuma, anakufuata na pikipiki, angalie unaingia nyumba gani.
After church service, he will be after you to see where you live.
Ikiwezekana mpaka aipate hata nyumba, namba ya nyumba ni namba ngapi.
If possible, to know the number of your house.
Yule jamaa hakuwa na dawa, bali alikuwa anatumia.
But he used the mind to pray.
Sasa akishajua anapoingia kwenye kipindi chake cha usiku, Naona mama mmoja mnene, mfupi, mweupe, nyumba yako ni namba nyumba 120. Bwana anasema naona hapo katikati hapo kuna nyumba fulani, halafu geti lako ni jekundu. Na anachokizungumza anazungumza na wewe. Anasema kama ni wewe kesho saa 4 ni kuona ofisini.
So he was using some details to know your life, and then he will be prophesying to you why he knows you.
Ukifika ofisini anakuambia Mungu ameonyesha matatizo yako.
After coming to his office, he will tell you that God has showed me your problems.
Na hakuna wa kupinga kwa sababu amekwambia vitu vya ajabu ambavyo unavijua kabisa kwamba ni mimi.
And you cannot deny because he told you the prophecy of your life.
Kwa hiyo anakuambia ili tatizo lako liondoke, unatakiwa umtolee Mungu sadaka milioni 4.
So he tell you, if for your problem to go, you must offer 4 million.
Akaushika mji kwa namna hiyo.
He got a city through that manipulation.
Akawa mtu mkubwa, akawa na viwanda, akawa na pesa nyingi sana.
He became a great man and he had a lot of money.
Siku moja vijana ambao walikuwa wanamfanyia kazi, ambaye alikuwa ni kiongozi wao, wakifanya huo utapeli,
So one day, one of their employees, the youth leader,
wakakaa chini wakasema, nabii wetu ametajirika sana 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 sana.
they said, our prophet has got rich,
Sisi bado tunalipwa kamshahara kadogo.
but we are still paid a little.
Twende tumwambie atuongeze.
Let us go and tell him to increase our amount.
Walipoongea naye akakataa kuwaongezea tena, akawatisha.
When they talked with him, he did not want to increase their wage. And he,
Ndio kiongozi wao mmoja akasema tuitishe press conference, tuite waandishi wa habari.
so one of the youth leaders told them to call the social medias.
Wakawaita waandishi wa habari, zikawekwa maiki pale, wakaanza kutoboa siri.
They called the news people, and
Ujue bwana, vitu vyote ni uongo, sisi ndio tulikuwa tunazagaa mtaani tunatafuta wateja.
so they start talking. So they aired everything that we were doing in secret.
Kuanzia siku hiyo kanisa likaishia pale.
So from that day, the church corrupted.
Sasa huyo ni aina ya nabii wa uongo wa uongo, kwa sababu japokuwa uongo ni wa shetani, lakini unakuta hana dawa kubwa, ni pesa.
So that kind of prophet was a pure liar prophet because he did not mix with magic.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kuna wale ambao wamejikabidhi kwa shetani,
But there are those who have made covenants with the devil.
ambao wanalitumia jina la Yesu.
Those who use the name of Jesus.
Ndio Biblia inawasema kwamba wamevaa ngozi ya kondoo
That they were laying the skin of a sheep,
kwa nje, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
but inside they are wolves.
Maana yake wanamtumia Mungu,
It means they are using the name of God
lakini mioyo ya
in covenant with the devil.
shetani yuko hivi.
The devil is this way.
Ukishakuwa mtumishi ukasaini mkataba wa kuzimu,
When you sign a covenant with him,
hatakuzuia usihubiri Biblia,
he will not prohibit you from preaching the gospel.
kwa sababu umeshauza nafsi yake kwake.
As far as you have sold your soul to him.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Wangapi mnanielewa kitu nazungumza?
How many do you understand?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Angalia Mathayo 24:11, Yesu anazidi kusisitiza.
On the book of Matthew, chapter 14, verse 11.
Ije nikwambie dalili sasa. Ndio.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Tuseme ukweli, watu wa Mungu, manabii ni wengi kuliko kitu kingine, si ndio hivyo?
Prophets are lot in these days.
Haleluya. Kila mtu ni nani? Ni nabii.
Everybody wants to be a prophet.
Hata akiota tu, kuota jambo likatokea, wewe sio nabii.
If you dream something and it happens, it doesn't mean that you are a prophet.
Hata mpagani anaweza akaota, kwa sababu ndoto ni asili ya mtu.
Even those who are not worshiping God can dream. A dream is a nature of somebody.
Sasa manabii wa shetani amemwaga manabii wengi,
So Satan has released a lot of prophets, false prophets.
na watu wengi wanaibiwa kwa sababu wanapenda unabii.
A lot of people are stolen because they like prophets.
Twende, tutaanza na dalili za makristo wa uongo, kisha tutakwenda kwenye dalili za manabii wa uongo, au vitu ambavyo vinaweza vikakuonyesha kwamba huyu.
The characteristics of
Sasa twende kwenye dalili za makristo wa uongo. Huyu mkristo wa uongo ni yupi?
to know the false Christians. Who is the false Christian?
Sisi sote hapa ni Wakristo, lakini Biblia inasema kwamba kuna makristo wa uongo.
All of us are Christians. But the Bible said that there are false Christians.
Makristo wa uongo, dalili namba 1
False Christians, one sign,
ni watu wasiotulia makanisani.
they are not settled in one church.
Katika nyakati za mwisho unaweza ukakuta mtu mwaka mmoja amesali makanisa 20, na akienda anasema kuanzia leo nitakuwepo hapa.
They can rotate about 12.
Anasali mwezi mmoja unaisha, anasema anaenda sehemu nyingine. Jamani, mimi kuanzia leo nitajiunga hapa. Anasali, anaondoka, anahamia sehemu nyingine. Wanarukaruka.
They go around a lot of churches.
Hawa ndio watu waliosema kwamba Watatokea makristo wa uongo.
These are the ones that they were professed that will come.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Mtu ambaye hatulii, anatoka hapa anaenda hapa, kila anapokwenda kuna kasoro, kila anapokwenda kuna kasoro, kila anapokwenda kuna kasoro. Ili mtu awe nabii wa uongo anaanza kuwa makristo wa uongo. Kwa sababu akitoka kwenye Ukristo wa uongo, maana yake atakuja kuanzisha kanisa aseme jamani, mimi nilizunguka makanisani nikaona kote ni dhaifu, nimeamua kuanzisha la kwangu ambalo ni perfect, limekamilika, liko vizuri.
So they will go around and end of the day they will come false prophets and start their new church.
Dalili mojawapo, wala mimi sitosumbuka, nikikuona unaruka unaruka ruka to kanisa hili kanisa lile kanisa lile, tayari wewe ni Mkristo wa uongo.
So one of the signs that you go from one church to another, that's the sign of false Christian.
Namba mbili, namba mbili,
Second sign.
haji kanisani mpaka akiwa na shida.
They do not come to church until they have got problems.
Maana yake hana ushirika na Mungu. Sikiliza,
It means they have no dominion with God.
hiyo ipo kwa Wakristo wengi sana.
A lot of Christians are that way.
Hawaji kanisani kwa sababu amekuja kusali.
They don't come to church for them to worship God.
Anakuja kanisani kwa sababu mapepo yamemkaba,
They come because they have got problems.
kwa sababu shida imemkamata.
Because problems have got them.
Ukimwona unajua hapa leo tatizo lipo.
When you see them, you know where the problem is.
Ni dalili ya Makristo wa uongo.
That's a sign of false Christians.
Kwa sababu Mkristo wa kweli anachokitafuta cha kwanza ni ushirika wake na Mungu.
A true Christian seeks first the communion with God,
Sio kusali ili shida ziondoke.
not to worship and for your problems to go away.
Kwa sababu shida zikiisha maana yake umhitaji Mungu tena.
Because if your problems goes away, it means you don't want God.
Kwa hiyo unaona mtu mpaka sali mpaka itokee shida, jua huyo hatokuja kuipata ahadi ya Mungu mpaka siku huo ufahamu wa kijinga utakapomtoka.
If somebody has come to church because of problems, know that they are a long way from God.
Usije kusali kwa sababu umekabwa.
Do not come to church because you have been tormented.
Usije kusali kwa sababu biashara haiendi.
Do not come to church because business you are going.
Ila tukuone tena kanisani.
If you are prayed for your business comes alive, you will not come to church.
Ni dalili ya kwamba unakaribia kuwa Makristo wa uongo.
That's a sign that you're becoming a false Christian.
Namba 3,
Third sign.
hawa watu hawaishi sawasawa na madhabahu inavyoenda, bali wanaishi kama wanavyotaka.
These people do not live as an altar commands them to live.
Nitakupa mfano mdogo.
I'll give you a small example.
Tumetangaza maombi siku 14.
We have commanded 14 fasting days.
Makristo wa uongo unakuta afunge hata siku moja.
You'll find false Christian not fasting even a single day.
Rafiki yangu, kama hujafunga siku yote, wewe ni Mkristo wa uongo.
If you have not fasted for any single day, you are a false Christian.
Makristo wa uongo ndivyo walivyo.
False Christians are that way.
Tufunge siku 14, yeye tu akiamka asubuhi ni maharage, akiamka asubuhi supu, akiamka asubuhi anakula tu.
They wake up every morning and eat and drink,
Wakati hajui kwamba maisha ya mwanadamu kama amejikabidhi kwa Mungu yanaendeshwa na madhabahu.
not knowing that the lives of men are driven by the force of altar.
Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa, mbona umekula siku zote? Au mbona umefunga siku 8 nyingine umekula? Wewe sio Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli ni committed.
You are not a true Christian. A true Christian. They are anajifungamanisha.
Ni mtu aliyeamua.
There are those who have decided.
Hakuna cha kumtenga na upendo wa Kristo.
Nothing can separate them from the love of God.
Anavyotaka.
Nothing can cause them not to do what God wants them to do.
Lakini kwa sababu roho ya Makristo wa uongo inakuja taratibu, ndio unakuta wenzako wamefunga, wewe unakula.
But because the spirit of false Christians comes slowly, and you find somebody eating while others are fasting.
Halafu ukija unasema mimi ni mshirika pale, wewe ni mshirikina, sio mshirika.
And you say that I am among those who are at the church, but you are not.
Tusiposema ukweli Yesu atatudai.
That's truth we must take to you.
Na nimeamua kusema ukweli.
And I have decided to tell you the truth.
Ukinipenda sawa, ukinichukia sawa.
If you love me, okay. If you don't love me, also okay.
Lakini lazima tukatae hizi dalili za siku za mwisho ambazo Yesu alizisema, Makristo wa uongo watatokea.
But we must rebuke these kind of things because Jesus prophesied them upon this our age.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kuongezea hapo ni wale Wakristo ambao unakuta kwa mwezi anaweza akaja mara moja kanisani, kwa mwezi mara moja, alafu anajiita Mkristo.
So you can find them that they come once a month at church.
Mtu aliye hai, mimi narudia, mtu aliye hai kiroho hawezi kukaa nyumbani wiki tatu, mwezi mzima.
Whoever is alive spiritually cannot stay at home
Yaani upo tu Jumapili unapika, unakula, wenzako wapo kwenye ibada. Haiwezekani.
while others are at church.
Lazima kuna namna utasikia ndani yako kama uko hai, kwa sababu kwa kawaida asili ya mwanadamu, mwanadamu hawezi kuishi bila ibada.
There is a way you feel inside of you. Because men cannot live without worship.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Christians, Lord Jesus.
Makristo, Bwana asifiwe. Ah, mpo kumbe. Mpo. Wakristo, Bwana asifiwe.
Christian, Lord Jesus.
Makristo, Bwana,
Praise Jesus.
mlishaitika, najua mpo.
Ila tutawanyofoa leo, sio wewe, ila tutanyofoa hiyo roho ambayo inakufanya uwe Makristo badala ya Mkristo.
So we rebuke that spirit in you in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bless Jesus.
Dalili nyingine,
So another sign,
hawahitaji kusema au kukemewa.
they don't want to be rebuked.
Dalili mojawapo ya kwamba huyu ni Makristo wa uongo ni pale akikemewa tu anaacha ibada. Akisemwa tu anaacha ibada.
If they are rebuked, they will run away.
Anamzira mpaka Mungu.
They don't want even to hear from God.
Ndugu yangu, Mungu hana shida.
People of God, God has got no problems.
Mungu hana shida.
God got no problems.
Mungu hana shida.
God got no problems.
Mungu hana shida.
God got no problems.
Sisi ndo tuna shida.
We are the ones with problems.
Mungu hawezi
After you. You will come after God.
kujipendekeza kwa Mungu. Kuna watu wakikemewa, kuna watu wakisemwa, wanaweza wakahama mpaka kanisa.
There are people, when they are rebuked, they can even shift the church.
Ukiona hiyo chembe chembe ipo, jua ni roho ya Makristo, ikemee kabisa.
When you see that kind of thing, know that there is false Christian spirit behind it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mwisho kabisa, nyingine,
Lastly,
wanapenda kutabiriwa kuliko neno la Mungu.
they like prophecy than the word of God.
Tutahubiri hapa, tukimaliza atakuja ofisi asema, mchungaji, hemu niangalie nilivyo kwanza,
We will preach here and they come to the office and they look at me, my pastor.
niangalizie maisha yangu.
Look at my life.
Aro, anayeangalizia ni mganga wa kienyeji.
Those who watch their life are witch doctors.
Mungu kama ameweka ujumbe wangu kwako, sintosubiri mpaka uniulize niangalizie. Nitakupigia simu, nitakuita.
If God has,
2 3.
I'll call you and tell you what God has told me.
Ila nimeshakutana na changamoto, mtu anakuja, mchungaji, hebu naomba uniangalizie.
Somebody came and told me, oh, pastor, look at me.
Sasa unajiuliza mchungaji ana TV, ana scanner, ana CT scanner, sijui vitu gani. Huyu mchungaji ana microscope ya kuangalia.
Yourself, this pastor had got some telescope to look through people.
Ninyi ndio mnasababisha watu wawaibie tu.
You are the ones causing people to steal from you.
Usipende sana kutabiriwa, penda kwanza neno la Mungu.
Do not like a prophet the most. Love the word of God.
Halo. Neno la Mungu ndo ambalo haliwezi likakudanganya hata siku moja.
The word of God is the one that cannot lie to you.
Unabii unaweza kuwa ni mawazo ya mtu,
Prophets can be the mind of somebody.
lakini neno la Mungu likija, unajua hili ni neno la Bwana aliye hai.
But when the word of God comes, you know that this is the word of God.
Watu hawa wanapenda kutabiriwa.
These people love to be prophesied to.
Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, toka nianze kusali hujawahi kunitabiria, naondoka.
One pastor told me that since I started coming to the church, you never prophesied me.
Nikamwambia nenda salama, rest in peace my friend, nenda.
I am going away. And I said, go in luck.
Ujue mimi nilipotoka nimezoea kutabiriwa. Sasa ndio umekuja kwa mchungaji, mimi sitabiri sasa. Hello.
Hello.
Na hakuna ambaye atabiri kwa taarifa yako. Ila tumetofautiana namna ya kufikisha. Na nitakuonyesha.
Nobody does not prophesy, but we differ in the way of delivery.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bless Jesus.
Watu wa Mungu, mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Lakini hawa jamaa wanapenda injili ya mafanikio tu.
But these people love the prosperity.
Mimi nikazani utani mafanikio tu.
They like
Penda injili ya kuwapoza mioyo, sio ya kuwaumiza mioyo.
the gospel to make them feel comfortable.
Ukiona unahubiri unapigiwa makofi, lele. Hiyo injili haijakolea. Piga mshale mpaka mtu akiondoka kiuno kimetenguka. Anatembea anasema ise leo, leo, leo. Ila unahubiri tu mtu anatoka anacheka. Hakuna kitu kama hicho. Injili ni moto.
Gospel is fire.
Biblia inasema injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu.
The Bible said gospel is the power that brings salvation.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Ndio maana makanisa makubwa kama FPCT, TAG, EAGT, PHM, PAG
That's why mega churches,
walikataa mtu asijiite nabii, kwa sababu walitaka kuondoa mkanganyiko ulioko sasa hivi.
they deny the protocol of prophet. Why? Because they wanted to abolish the confusion that is here today.
Na hivi yule ni nabii wa wapi ambaye aliwachangisha watu akajenga safina? Juzi juzi hapa ni nabii wapi? Wa Ghana. Halo, akamwambia watu mwisho wa dunia umefika, gharika inakuja, changeni pesa. Akajenga, anajifanya anajenga safina, akaenda akanunua gari ya milioni 200 rafiki yangu. Wajinga ndio waliwao. Kekundu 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 kekundu. Wakacheza kekundu jamaa. Watu wanawaambia leteni, siku mwisho imekaribia, ni kesho. Watu wakafunga wakafunga maduka, wakauza vitu, wakauza magorofa yao, wakaleta hela. Alafu mwamba akaenda akanunua ni benzi, bonge moja la gari.
Alafu polisi ikamkamata. Yaani wewe Mungu amekuambia mwisho wa dunia afu unapigwa pingu. Mpaka leo tunaishi. Mpaka leo wapo. Aliwatapeli. Kwa sababu ya kupenda kutabiriwa. Naona mwanangu kwenye ulimwengu wa roho. Zoom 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 zoom. Naona kesho mwezi ujao utaolewa. Toka kuanza kutabiriwa unaolewa ni mwaka wa 4 sasa. Ulikuwa sura nzuri, sasa hivi imeshajikunyata kama mabati ya msauzi. Kwa nini? Kwa sababu mnapenda kutabiriwa.
Why? Because you like a lot to be prophesied to.
Naona safari ya Ulaya. Ulaya wapi? Wewe Ulaya unaenda kumfuata nani wewe? Hata unajua kuna vitu mnatakiwa muoji. Naona utapata kazi ofisi ya waziri mkuu. Umeishia la pili B. Ofisi ya waziri mkuu unaenda kufanya nini? Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna vitu havihitaji kuwa rohoni tu, ila akili inasema
There are things do not want to be spiritual, but you in your mind, your consciousness.
Kuna nabii mmoja alishanipaga unabii mimi nikaukataa.
One prophet gave me a prophecy and I denied it
Nilikuwa niko kidato cha 5. Nilikuwa anapenda sana manabii, akanipeleka.
at high school. And they took me to one of prophets.
Mama nabii, kijana nabii, machimbo kule Kitunda kule. Bwana asifiwe sana.
That was Jesus.
Jamaa kwanza alininyonga shingo, alikuwa ananiombea nianguke, sianguki. Kaninyonga shingo, kasikia shingo kama linataka kukatika. Sasa nikasema hapa ili nijiponye, wacha nidondoke chini bwa. Akasema yes, nguvu ya Mungu inapita. Haipiti nguvu ya Mungu, mimi akili zangu zimo timamu. Ila sema ameninyonga shingo, nimehisi ananizungusha nusu saa nzima. Halafu nikasikia anatabiri anasema naona unaenda chuo kikuu. Hivi mtu ambaye yuko form 5 anashindwaje? Huo sio tabiri. Yaani umekanyaga njia unaenda Chanika, mtu anakuambia unaenda wapi Chanika? Naona unaenda Chanika. Huo sio tabiri. Huo sio unabii.
That's not prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa wewe?
Do you understand?
Unanielewa?
Do you understand?
Ila ujue ulivyo na kichwa kigumu. Ukitoka hapo nabii naomba ni
You come from here and go to other prophets.
twende dalili ya manabii au mitume wa uongo.
So the sons of false prophets or apostles.
Nikimaliza hili somo ni Jumapili, lakini nitaruhusu maswali matatu tu. Na dalili ya manabii au mitume wa uongo au walimu wa uongo.
Sons of false and the apostles and prophets.
Anahubiri injili ya miujiza na kubariki watu kwa kiwango kikubwa kuliko injili ya kutafuta ufalme wa mbinguni.
They preach the gospel of miracles and blessings at large, not preaching of the kingdom of God.
Mathayo 6:33 Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Watu wa Mungu, tutambue lengo la injili ni moja.
People of God. The purpose of the gospel is one.
Lengo la injili ni kumfanya mwanadamu asiende jehanamu.
The purpose of the gospel is to make a man not go to Hades.
Lengo la Yesu ni kupata nafsi yako.
The purpose of Jesus is to get your soul.
Lengo la Yesu ni kukuokoa na moto wa milele.
The purpose of Jesus to save you from the hellfire.
Lengo la Yesu ni kukuepusha shetani.
The purpose of Jesus to bring you out of the devil.
Biblia inasema yafaa nini mtu akipewa dunia yote akaimiliki, ukamiliki vitu vyote, lakini ukaukosa ufalme wa Mungu, yafaa nini?
What will profit a man if you get a whole world and lose your soul?
Lakini unaona wamekazana kila siku mafanikio. Ni kweli sio dhambi hiyo. Lakini je, huyu unayemhubiria mafanikio amemkubali Yesu? Nishawahi kusikia mtumishi anatangaza, anasema njoo, njoo nikuombee, dini yako wewe kaa nayo, njoo nikuombee.
I heard somebody say that settle with your religion, come for me to pray for you.
Yesu atusaidie sana.
Jesus help us.
Kama unamfuatilia mtumishi kwenye simu, kwenye TV, anza kuchunguza hivi ambavyo nakwambia. Ukiona vipo, kimbia mapema, usisikilize. Roho chafu zitakuvaa. Namba 2.
Second sign,
Hawa watu hawahubiri ubatizo wala Roho Mtakatifu.
they do not preach about Holy Spirit, neither baptism.
Na makanisa kama hayo ni mengi sana ambayo yamejaza watu. Hawajui habari ya ubatizo, watu hawabatizwi.
They don't know about baptizing people. They don't preach it.
Na ninakushauri wewe unayesema umeokoka unasali hapa.
And if you say that you are born again,
Kubatizwa mara ya pili ni muhimu sana.
to be
Kubatizwa, ubatizo aliobatizwa Yesu ni muhimu sana.
baptized, it's very important.
Kama hujabatizwa kibiblia hautaenda mbinguni.
If you are not baptized, biblically you will not go to heaven.
Sikiliza Biblia inasema kwenye Yohana 3:5, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wanasema mimi nimeokoka lakini nishabatizwa kule kwenye dini. Ile ni dini. Sisi tunayoyajua ni maji. Hata mimi nilibatizwa na cheti niko nacho kwenye dini yangu nilipotoka, nilibatizwa nikiwa mdogo.
Some of us were baptized in our denominations.
Lakini nilipomjua Yesu nikabatizwa tena mwaka 2011.
But at knowing Jesus, I was baptized again.
Nilibatizwa na Bishop Gwajima Kawe pale.
I was baptized again after being born again.
Sasa mtu anasema mimi nimeokoka, hataki kubatizwa.
Somebody said that I am born again, but you don't want to be baptized.
Inasema usipozaliwa kwa maji mengi na kwa Roho hautaurithi ufalme wa Mungu.
If you are not born of water and the Holy Spirit will be saved of God.
Sasa watu hawa, mimi nishawahi kusali kanisa ambalo hapa hapa Dar es Salaam ambalo halijawahi kubatiza.
So one church never baptized. I was attending.
Mpaka niliamua siku ya ubatizo nikajiunge Ufufuo na Uzima kipindi wapo Kawe mwaka 2011.
So I decided to depart from church to join somewhere for me to be baptized.
Ndo nikabatizwa.
That's where I was baptized.
Lakini Wakristo wa pale wanakufa bila kubatizwa.
But those Christians their church did not baptize and die.
Ukiona huyo mtu jua yuko kinyume na Kristo.
If you see those people, know that they are against Jesus.
Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alibatizwa.
Because even Jesus was baptized.
Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Unaelewa kitu ninachozungumza?
Do you understand?
Lakini namba 3,
Third sign.
nabii wa uongo anajali maslahi ya pesa kanisani kuliko utu. Yani ni fisadi.
They are after money in the church.
Yani anajalije maslahi? Yani huwezi kuonana naye mpaka pesa.
That you cannot even see them without money.
Wangapi ambao ulishawahi kwenda kwa mtumishi ukalipa hela uonane naye?
How many of you went to the prophet to meet them?
Fanya hivi mkono. Fanya hivi usiogope. Unalipa hela ndipo unapoonana. Fisadi mkubwa.
If you pray money for you to see them, know that they are thieves.
Yani tunaweza kusema kibaka mkubwa, mwizi. Kwa sababu Biblia inazuia huduma ya Yesu haiuzwi.
Because the service of Jesus is not for sale.
Hello. Hello.
Amen.
Alafu unakuja kanisani ni rahisi sana ukaonana na Pastor Philipo kabisa.
It's easy for you to see me.
Na sintobadilika hata tuwe watu 5,000, watu
And if we increase,
bila hata 100 wataniona wote kabisa kabisa kabisa. Ila hawawezi kuonana naye. Hawezi kukuombea mpaka mmekaa mezani.
but the false prophets, you cannot pray for you
Mmepanga, hewe una shilingi ngapi? Tatizo lako 500,000. Alafu kwa asilimia kubwa ukilipa pesa ili uombewe hauponi.
until you pay for you to see them.
Utaombewa matatizo yako pale pale.
And they'll pray for you and your problems will not go away.
Wanatanguliza pesa.
They are after money.
Huwezi kupata cheo kanisani mpaka uwe mwenye hela.
You cannot be a leader at church until you have money.
We chunguza hayo makanisa, wote waliokaa mbele vitambi vikubwa viko hivi.
Make your research for those churches and you will understand.
Pesa ipo.
They have got money, that's why they are leaders in those churches.
Achagui mwenye roho wa Mungu ndani, anachagua mwenye pesa mfukoni.
They are not choosing those with the Holy Spirit within them, but those who have got money.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mathayo 18, Biblia inasema toeni pepo, pozeni magonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure.
Matthew chapter 13, 18. That you are given freely, just give freely.
Sasa unaanzaje kuuza huduma?
How do you start to sell a service?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nasimama kwa ujasiri mbele za Mungu.
So I stand confidently before God.
Mtumishi yoyote anayeonana na watu kwa kuwatoza hela
Anybody who requires money for him to see the man of God, he is of the devil.
ni wa shetani, ni nabii wa uongo, ni mchungaji wa uongo, ni mtume wa uongo.
He is a false prophet. He is a false pastor. He is a false apostle.
Haikubaliki kibiblia, haikubaliki.
It is not acceptable. Biblically, it's not acceptable.
Hata Yesu anaikataa.
Even Jesus did not want it.
Huwezi kuonana na watu kwa pesa.
You cannot see people through money.
Wewe hujapata hicho kipawa dukani, wala Yesu hajakuzia hicho kipawa, bali Bwana ameamua kukupa ili usaidie watu wake.
If you have not bought that gift, neither did Jesus sell it to you. But Jesus gave you free for you to be free.
Inakuwaje unawauzia watu?
How do you sell it?
Inakuwaje unaonana na watu kwa pesa?
How do you see people through money?
Inakuwaje unapanga kama hospitali wakupe hela ndo waombee?
How do you make money for him to see?
Hao ni manabii wa uongo.
Those are the false prophets.
Lakini nimemwambia Mungu katika mfungo mwaka mzima nilionao, nimesema Bwana, yeyote aliyepakana na mimi Chanika, kama kuna nabii wa uongo atafunga kanisa.
But I told God, through this fasting through here, I told God, anybody who is with me at the Chanika, if he is a false prophet, they'll close their churches.
Nataka nikwambie, tutawafungua watu fahamu.
Will open the mouth of people.
Watu wataanza kusikia injili ya kweli iliyo hai, wataanza kujua kwamba yuko Yesu anayeokoa, wataanza kukimbilia kwa Bwana aliye hai, yeye aliyeangikwa msalabani kwa ajili yao.
People will start to hear the true gospel. And will start to understand the true Jesus. And will learn to the true God, the one who was on the cross for them, the one who said,
Tena akasema haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu anaelewa?
Do you understand?
Niko naomba kwa sababu nilisoma andiko kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema nimekupa sinagogi la shetani. Kuna masinagogi ya shetani.
There are synagogues of the devil.
Na mimi nikasema nalitaka sinagogi la shetani.
And I said, I want that synagogue.
Sema amina.
Say amen.
Mwaka unaisha, nakwambia watakimbia, watakuja kutafuta neema ya Mungu aliye hai.
Until a year goes, they will run.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
Namba 4, twende haraka.
Fourth sign.
Hawataki kuwafundisha washirika kweli ya neno la Mungu ili wakuwe kiroho na wamjue Mungu vizuri.
They don't want to teach their fellows the truth of God for them to rise spiritually.
Kwa nini hawataki kuwafundisha washirika neno la Mungu ya kweli?
What do I want to teach them?
Kwa sababu neno linaleta ufahamu.
Because word gives understanding.
Biblia inasema kwenye Yohana 8:31-32, anasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
That you know truth and truth will make you free.
Ukishajua neno la Mungu hakuna kukudanganya.
When you know the word of God, nobody will come to lie to you.
Kwa nini wanaogopa kuwafundisha ukweli na kuanza kuwatisha tu wanazungumza maneno yao? Kwa sababu wanataka waendelee kuwaibia.
They don't want to teach you truth because they want to steal from you.
Hata akija akakwambia Mungu ameniambia unipe gari yako, hautapinga, wewe utampa, kwa sababu ufahamu wako umekamatwa.
If they come and tell you that God had told me for you to give me a church,
Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
my people are destroyed because of lack of knowledge.
Hawahubiri kweli ya Mungu. Ngoja nikwambie, panapohubiriwa kweli,
If
yani mwanga wako unatokea katika macho yako.
your understanding is enlightened,
Yani neno la Mungu Biblia inasema ni taa,
the word of God is light.
ikiingia ndani, kumbe na hili unaanza kujielewa sasa. Yes.
It will be utaanza kujitambua.
Unaanza kujitambua.
It will be have a self-awareness.
Baada ya kujitambua, hata kama ukiletewa vitu ambavyo havifai, utaanza kusema hapana, neno la Mungu aliko hivi, neno la Mungu alisemi hivi.
After being aware, even if they come to you through life, you start say no. The word of God is not this way. The word of God don't see this way.
Ndio maana hakuna nabii wa uongo anayehubiri kweli. Wewe
That's why there are no false prophet that preaches the truth.
punga mkono wako namna hii kama unaelewa.
Wave your hand, wave your hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Melkisedeki, tuko pamoja. Namba 5,
A fifth time,
anauza vitu kanisani.
anointing materials in the church.
Aro, Yesu siku moja aliingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara.
One day Jesus got to the, and they found people doing business at the temple.
Yesu alipindua pindua meza zao.
And Jesus turned away the tables
Biblia inasema akafungulia mpaka njiwa wakakimbia.
and he opened that.
Anasema mpaka aliwachapa hata fimbo, japokuwa kwenye Biblia haijaandikwa.
Even others say that he struck them.
Kisha akawaambia, mnaigeuzaje nyumba ya baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi?
How do you change the house of my father to be the
Nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala na maombi, sala na ibada.
house of my father will be the house of prayers? And
Sala.
the church is not a place for business.
Sema amina.
Amen.
Nasema kwa ujasiri, yeyote anayeuza maji, yeyote anayeuza chumvi, yeyote anayeuza jiwe la upako, yeyote anayeuza asali ya upako, yeyote anayeuza kitambaa cha upako ni wa kuzimu, ni nabii.
I confidently say those who sell water, selling salt, selling anything that is of nothing, selling vessels of anointing.
Yesu hajawahi kuuza kitambaa.
Prophet. Jesus never sold a vessel.
Yesu aliponya watu bure.
Jesus healed people freely.
Mitume waliponya watu bure.
Apostles, they never wanted money.
Biashara kanisani imetoka wapi?
Business from the church, where did it come from?
Halo?
Hello.
Tafsiri ya biashara maana yake kama una hela ufe, lakini Yesu aliwahudumia wenye pesa na wasio na. Alipoishiwa mikate, wako nyikani, wana mikate mitano, samaki wawili.
With not the
Biblia inasema Yesu akawaambia, waambie waketi wanafunzi, akafanya muujiza, wote wakala, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wote, maskini na tajiri, mfupi na mrefu, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, kila mtu Yesu alikuja kwa ajili yake. Kwa elewa
Jesus
kwenye nyumba.
go to the church where they saw things.
Mimi nakataa.
I do not accept that.
Ninamjua Yesu, mimi nakataa.
I know the true Jesus and I die that.
Usinunue kitu chochote.
Do not buy anything.
Kanisa likiuza kalenda, nunua. Kalenda ni kwa ajili ya kuangalia majira, sawa?
If it's about calendar, just
Kitu cha kuenda kukuponya.
but no, for the healing can never be swallowed.
Sema amina tena.
Amen.
Muulize mwenzako unaelewa lakini?
Do you understand?
Muulize tena unaelewa?
Once again, do you understand?
Umekaa kama unaelewa, lakini baadaye ukisikia nabii tingutingue. Baba nimekuja, leta 20,000 na wewe. Halafu nyie ni wagumu kutoa hapa, lakini mkishafika kwao mnanywea kama sindano, mnatoa vizuri sana. Na wanazira, na nawashukuru sana, ngoja waje ili wazitafune. Sema amen.
Amen.
Bwana. Namba 6.
Sixth sign.
Hawa watu wana vitisho. Angalia nabii zao nyingi. Nimeona jeneza kila siku.
They like to use the words of trauma.
Wewe ni kaburi mpaka uone majeneza. Naona jeneza.
They will dramatize people.
Naona bibi yako mzabibi amekufanya hivi na hivi. Wana vitisho, na ndio maana washirika wao hawawezi kuondoka makanisani na kusali pengine. Nimesha nakwambia sisi kanisani kwetu ukiondoka,
Away from the church, I cannot prosper.
yani uamue kuhama hapa kwa mapenzi mema uende kanisa lingine tu usifanikiwe. Sio rahisi.
If you come out of the church and go to another church,
Labda kama Mungu alipanga kwamba usiondoke hapa, lakini umejisikia tu kwamba mimi ngoja niondoke, halafu wetu biashara inakufa.
if you come from those prophets' church, everything you have will die.
Ukiondoka tu anakupigia simu anakwambia nimeona unakufa, na wewe usivyo na neno unarudi tena, nisije nikafa.
They'll call you and tell you that I have saw you die, and they'll go back.
Wamejaa vitisho,
They are a full of words of dramatizing.
manabii wa uongo.
False prophets.
Namba 7,
7 signs.
wanaigeuza nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya sanaa.
They turn the church of God to be the house of
Sema amen.
acting.
Wanaigeuza nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya nini? Ya sanaa. Beno njoo. Beno njoo. Nikuonyeshe wanaigeuzaje nyumba. Ujue kuna muda unaweza ukawa umekaa unaangalia kwenye TV unasema hivi hao watu walioko wanajielewa au ni misukule? Yaani kuna vituko vinafanyika mpaka unajiuliza namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyumba ya Mungu sio ya maigizo. Sema amen.
Amen.
Haya, simama kama hapo uone sanaa ambazo wanafanya. Simama pale. Niangalie, dondoke chini, sawa? Nabii sasa anaombea mtu hapo. Siku hizi watu wanaombewa kama mipira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona anakuja anasema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa umelala hapo, kila nikifanya bu, kama anaruka. Bu, bu, bu. Nenda ukae. Hamjaona hayo mambo? Ile yani ile ni kupanga tu akifahamu wa mtu. Mimi Mungu nayoijua, nguvu ya Mungu nayoijua, hata usipomlazimisha mtu ataenda chini tu.
Amen.
Sema amen. Mnamkumbukaga dogo aliyekuwa anashika kamera hapo? Mnamkumbuka? Sere, mnamkumbuka kilitokea? Mwenyewe wala sikemei, yani nilikuwa tu nahubiri kawaida, Baba katika jina la Yesu. Alisikia shoti inatoka kwenye macho inamwendea, alienda chini nkatang. Hiyo ndo nguvu ya Mungu halisi, sio nguvu ya Mungu ya kupangana. Wapi wewe?
Thing.
Halafu nyinyi hivyo ndo mnavipenda hivi.
And that's what you love.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Mimi kwenye mwaka huu natafuta nguvu. Akakupa mkono akasema shalom. Hey, shoti. Silazimishi tu, Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kama umekutana na umeme wa voltage ngapi? Hiyo ndio nguvu ambayo naitafuta.
Amen.
Sio ya kwamba mpaka nimpange Steve, nimwambie Steve ukisimama pale mbele, nikisema Steve niangalie, pokea, uende chini. Ni waongo wale. Alafu unashangaa mtu anapoenda anaangalia na pa kuangukia na mkono. Wapi wewe? Nguvu ya Mungu ikija hakuna cha kuweka mkono.
Jesus help me.
Hallelujah.
Amen.
Namba 8. Bado kama moja tumalize.
The earthly sign.
Wana miujiza ya kutengeneza.
They have the scripted miracles.
Miujiza ya kuwavuta watu kanisani.
The purpose of those scripted miracles is to attract people to church.
Mimi baba nilikuwa Freemason miaka 20. Kosea. Yeye ana miaka 24. Una miaka 22 alafu umekuwa Freemason miaka 24. Hiyo miwili wapi? Au ulikuwa rohoni Freemason? Amen. Amen.
Amen.
Kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Esther. Esther Kamili yuko huko Bonyoko, rafiki yangu sana huyo mama. Sasa kuna nabii mmoja alikuwa anasikika sana.
One prophet
Yule mama ananisimulia, akaamua siku hiyo apande daradara aende.
He was famous. So that woman decided to go to that prophet.
Akiwa kwenye daradara akapanda na watu tu vizuri, wanaongea wanaongea.
On
Muda wa ibada anashangaa wale ambao alipanda nao daradara. Anashangaa mmoja anafanya hivi.
the public transport. She was surprised that some started.
To mimic as if they are disabled.
Hiyo si kaka ambaye hey, wameshampanga na kila akipangwa anapewa 50,000. Jifanye kiwete anapewa 50,000.
So if you are taught to act, you will be paid.
Kwa ikifika pale wakasema kwa jina la Yesu, mdomo unarudi vizuri, mikono nyoka. Huo ni muujiza ambao unaangaliwa na maelfu ya watu. Jumapili itakayo kuja, sadaka zimeongezeka, jina limekuwa.
After that, a lot of people will come through that acted miracle, and offerings will increase, and the name will be acted more.
Nilikuwa nakaa Ubungo,
I was living.
alikuwa ni msusi na kushuhudia ukweli mbele za Mungu.
I invited one woman, and I give you Twitter.
Kamwambia karibu, akasema mtumishi na matatizo ya mkono, lakini nilishaogopa kwenda makanisani. Kwa nini? Akasema alienda kwa nabii mmoja.
She went to one prophet.
Siku aliyoenda akawakuta wapangaji wake wawili, mmoja ni bubu mwingine mpaka amepaka unga kama anatokwa na matemate hivi.
They were acting.
Yule mama akasema, akawaombea yule nabii, wakasimama, akasema sikumaliza ibada, nilikimbia, niliogopa.
I did not finish that service.
Alipofika nyumbani akawaita wapangaji, nyie wanangu, umeparalyze lini wakati umetoka asubuhi umeoga na kuona? Ah mama, unajua hapa mjini mambo mengi, la msingi tu chochote kitu kiingie mdomoni.
I called them, asked them. They said that they were acting and they were paid.
Punga mkono wako namna hii. Hello.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani kitu ambacho tunazungumza? Mwenye swali nimemaliza. Umeelewa sana? Sasa nenda kwa nabii wa uongo. Sisemi kila ni wa uongo. Wapo wengi sana. Zamani mwaka 2009. Nimalize na hiki kisa. Alikuja nabii mmoja, Kawe. Alikuwa hajulikani sana, ila akapata watu wenye hela kwa sababu Mbezi Beach kule wanakuja pale. Akamwambia Mungu ameniambia. Alikuwa hotelini amefunga, akasema nimefunga siku 5 bila kula. Siku ya pili akatoa maelekezo, leteni kila mtu avunje akaunti yake alete. Ombe. Akazirudisha kwenye akaunti. Wakabeba kama milioni 900 wakampa. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, baba mbona arudi? Baba alishapanda ndege, yuko mbali. Simama. Nabii wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umenielewa vizuri?
Amen.
Nabii wa uongo na Makristo wa
False prophets and false teachers. Set up your feet.
za kuongoza maombi kwa dakika 5. Tukimaliza nitakuombea kwa kuwekea mikono, kisha utaenda. Kuna wale ambao tumefunga, wangapi imekuja na shukrani zenu kwa ajili ya Amen. Nitakwambia kwamba wakati huu tutamshukuru Mungu. Jumapili ijayo ni tarehe ngapi? Tarehe 25. Tarehe 25. Tarehe 25. Bwana asifiwe. Jumapili ijayo ni siku ya shukrani yetu, ni shukrani yako, tumshukuru Mungu. Amen. Na hilo wiki la tarehe 26 nitaenda mlimani. Nitaenda mwezi una siku tarehe 31 mpaka tarehe 31 Jumamosi ndio tarudi. Kwa hiyo andaa shukrani yako na maombi yako ambayo unatamani Mungu aendelee kukutendea ndani ya mwaka. Weka kwenye bahasha shukrani yako kwa ajili ya Jumapili. Baba, katika jina la Yesu, naomba unirehemu. Huenda nilishawahi kushiriki ibada za madhabahu za uongo, ibada kwa manabii wa uongo, ibada kwa mitume wa uongo, nikatumia vitu vyao, nikanunua mpaka uponyaji. Yesu, naomba unisamehe, naomba unipe nguvu halisi ambayo itatembea Njia zangu ambayo itanisogeza kwenye hatima yangu kwa jina la maungamaniko ya madhabahu, kila maungamaniko ya madhabahu za manabii wa uongo, hata kama niliwekewa mikono juu ya kichwa changu, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Anza kukataa kila wa uongo, anza kuja mbele zako. Tumepita kwingi wakati wa kukutafuta, tumeenda kule, tumeenda kuku, tumeenda kule kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, tukitafuta uponyaji. Lakini katika kutafuta uponyaji, wakati mwingine tuliingia katika madhabahu zisizofaa. Bwana Yesu, wakatunywesha vitu, wakatupaka vitu, wakatupa vitu, wakatulisha vitu, wakatuwekea mikono. Baba, zile madhabahu zikaanza kutufuatilia. Roho Mtakatifu, tusamehe kwa damu ya mwana kondoo. Rabakaterebe zanda na makandoro shakatapa. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu, Yesu tusaidie. Neema yako Bwana uendelee kutupa nguvu, tupa uwezo kwa jina la Yesu. Bwana, tunazikataa hayo maungamaniko, hayo maungamaniko ya manabii wa uongo, ya watumishi wa uongo, ya makuhani wa uongo, kwa damu ya Yesu. Bwana, tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunatangaza mkono wako Bwana uje juu yetu, mkono wako Bwana utembee pamoja nasi, mkono wako Bwana utuishe, mkono wako Bwana ututendee, mkono wako Bwana. Rababababababa. Rekesheketekribo, rekesheketekribo, rekeshakatapa, rekamandurubusaka, rikamandurubusika, rema.